Sasa hivi tuna rais mwanamke, na tusipoangalia watu watajidumbukiza, wataanza kusema wanawake hawapendani.
Ndiyo.
Nani asiyempenda mwenzi? Tuna rais mwanamke. Kushindwa kwake ni kushindwa kwangu mimi. Sasa watu wengi hawalijui hilo, ya kwamba huyu akishindwa ni tofauti na mwanaume kushindwa. Hawatasema Mama Mongella hakumsaidia mgombea. Watasema unaona, wanawake hawapendani. Na hilo ndio mimi ningeomba wanawake tulitambue kabisa. Kushindwa kwa Mama Samia ni kushindwa kwangu mimi.
Sawa kabisa.
Hata kama atakuja mwingine atakayenipa vyeo 100, bado katika uwanja wa wakina mama nimeshindwa.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo mimi natumaini wanawake hilo watalishika kichwani. Hamna hii ya kuambizana wanawake hatupendani, alafu tuyarundike kichwani, tuyabebe kichwani, tuyafanyie kazi. Hakuna, hakuna. Mimi safari hii nitasimama kidete kweli kweli, kwa sababu sipiganii rais mwanamke, napigania nafsi yangu na nafasi ya mwanamke, na mimi nikiwa mwanamke.
Nafasi ya Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wa kwanza mwanamke Tanzania inaleta picha gani katika jamii ya wanawake au katika mrengo wa kijinsia Tanzania?
Muda mwingi tumesema wanawake tunaweza. Katika hili la Samia anaweza. Ile tuliokuwa tunatamka wanawake tunaweza, sasa ndio tumeweza. Kwa hiyo mimi nataka niseme ameweza. Matatizo hayawezi kukosekana katika ulimwengu wetu. Yatakuwepo, watalalamika umeme, maji, lini ambapo hatujawa na matatizo? Tumekuwa na matatizo miaka nenda rudi. Kwa hiyo tunaweza na anaweza.